Zito. Zito, nimekuona mambo. Ndio nisalimie. Uko poa?
Poa Nekesa, niko poa.
Niliona mtu akioga, niliona. Huko unaringanga, unaringa na uko na kitu kama kalamu. Niliona ukioga.
Kitu gani yako?
Sasa usiende tu mtengeneze tu hata sasa kato nyumbani muoge huko. Niliona tu mtu akioga kakitu tu kama kalamu hivi. Au ndio kakitu kenye ulikuwa unanitongoza mimi. Mimi. Aka kitu tu kama.
Sasa wewe nikuulize, kakitu kama hako kamekukosea nini? Hii sura yako na hii shape yako mbaya nani angekukatia?
Shape mbaya.
Kwa hii siregere nani angekukatia?
Na mbona ulikuja kwangu na uko na kakitu kama Kaniwezi.
Nilikuja kukuhurumia. Nilikuja kukuhurumia.
Mimi unaweza nihurumia mimi?
Sura kama hii nani anaweza kukatia?
Nakula ugali.
Ona, msichana unakula ugali hata bona uko na sukuma kwa meno.
Nakula ugali afadhali. Lakini niko na tabia mzuri, lakini niko na tabia mzuri, ni mimi ni tena nasoma, niko na akili mingi.
Tabia mzuri gani?
Wewe kitu tu kama hii kalamu.
Akili mingi gani? Aya, kwenu
Hata ndio unajidaingi na miili. Enda ako ni kwa watoto wachanangi. Usiai nikatia.
Hata wewe nakwambia tu kweli, hii sura yako nilikuwa nakuhurumia.
Wewe situlete. Ah, wewe kwenda.
Hiyo ilikuwa ni huruma na kuhurumia.
Ya. Ah, usinihurumie tena yako kitu kako nika hivi hivi.
Sasa
Ah, endeni mtengeneze sakato.
kama vijana hivyo, wewe nilikuwa nakuhurumia, alafu unaniambia hapa ati nini?
Endeni mtengeneze. Endeni mtengeneze. Tengenezeni sakato.
Nekesa, hiyo sura yako hiyo haiwezi kusaidia. Hiyo nilikuwa nakuhurumia.
Hii ni maumbile ya Mungu.
Umekaa hivi ati maumbile ya Mungu alikuwa anakaa hivi.
Nitapata tu bwana.
Ulikuwa unakaa kama Judas Iscariot mwenye aliua Yesu ama ulikuwa unakaa kama Mungu?
Ah, kwenda kwa haki na watu wa mdomo.
Maumbile ya Mungu gani?
Utapata tu bwana.
Mshenzi, kwenda huko Babylon wewe.
Utapata tu bwana. Ai, kwani hiki kijiji unanifanya aje?
Sura mbi na kukuloma. Sura mbaya.
Utapata tu